Salamu alaikum ndugu zangu. Zuena za asubuhi. Dada Fatuma, umeamkaje ndani? Dada Apendeki, vipi tumbo lako? Umeamkaje? Sabitina, umeamkaje? Ndugu zangu, mbona nawasalimia hamuitikii? Mbona nawasalimia hamuitikii? Hata wewe dada Fatuma. Basi sawa, mimi ni zangu gengeni.
Wanangu,
Be baba.
wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Unamaanisha nini?
Mamako, yani yale ulionielekeza wewe, ulionisimulia, ndiyo yale yale niliyothibitisha kwa mamako alichokuwa anakifanya. Nilimwangalia kwa macho yangu, anatafuta katika madroo, kwenye makabati, kila sehemu. Nikajua yale maneno yako, anatafuta hati ya nyumba.
Ha? Mama ndo kafikia huko? Astaghfirullah. Ila baba yote tisa. Leo nimejiandaa zangu mimi asubuhi kuja huku gengeni. Nawasalimia ndugu zangu, tena salamu ambayo ya kidini. Salamu alaikum. Kwani kuna mtu ambaye alitikia? Hawajaitikia wote. Si huyo Zuena, si dada Fatuma, wala Apendeki, wala huyo Sabitina. Dada Fatuma naye nalala naye kitanda kimoja chumbani, tumeamka wote, lakini yani amekaninyali, nimefyonywa na kunyaliwa basi.
Unajua wale tayari wameshaingiwa na ibilisi mbaya, wameshaamua kupanga njama kwa ajili ya kuja kuniangamiza mimi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ananipenda bado. Kila jambo ananionyesha kwa wakati. Kila jambo ananionyesha kwa wakati bila kutumia nguvu. Kwa sababu kitendo alichokifanya tu mama yao na wao wenyewe kushirikiana, Mungu kanionyesha. Wamekosa hati. Lakini mwanangu, mimi nasema wala usisikitike sana, usiwe mnyonge. Kuna jambo tu la kheri tu la maana nitalifanya bila kumdhuru mtu wala kumuumiza ndani ya nafsi yake.
Jambo.
Ndio, kuna jambo nitalifanya halitomdhuru mtu yoyote. Itakuwa ya amani tu. Nataka na sisi tuishi kwa amani, kwa sababu mimi nina hofu ya Mwenyezi Mungu. Mimi namjua Mwenyezi Mungu, najua fadhila zake, na wala sitotenda jambo lolote baya kwa kumdhulumu mtu nafsi yake.
Ila baba nikuombe tu, chonde chonde babangu, katika hilo jambo utakalolifanya hilo, usije ukavuka mipaka na misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Utapata dhima kwa Mwenyezi Mungu. Tena nakuomba sana babangu, yani nakuomba usije ukavuka mipaka baba. Fanya maamuzi ambayo hata Mwenyezi Mungu hatakutia sehemu mbaya.
Hapana mwanangu, si hofu. Mimi najielewa, nina hofu ya Mwenyezi Mungu, namjua Mungu yuko wapi, tofauti na mama yako na vizazi vyake. Hawamjui Mungu wala hawana hofu ya Mungu, na ndio maana wanapanga mipango mingi mingi mibaya dhidi yangu. Lakini Mwenyezi Mungu ananipenda na ananiongoza katika njia iliyokuwa sahihi. Na mimi nakuhakikishia sitofanya baya lolote juu yao. Nitapita katika misingi ya dini, basi nitakachokifanya kitakuwa kheri kwa kila mmoja wetu.
Sawa, mimi kwa kweli naomba tu nusura katika hili jambo, na naomba tupate mwisho mwema kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Mzee wangu,
Ndio.
nyumba nimeiona
Ndio.
na ni kweli. Yaani bosi alikuwa anahitaji kuona picha kwanza ili mradi aweze kuona kwamba mazingira yanafananaje na yanaonekanaje ili aweze kukadiria kile kiasi ambacho umekisema, je, kinafanana? Na nimeona ni kweli mzee, nyumba kubwa na hapa biashara ipo kweli mzee.
Sasa cha kuongezea ni kwamba tu umwambie bosi afanye haraka iwezekanavyo. So unajua muda si rafiki. Hii biashara iende haraka tu. Tumalize.
Yaani kweli, na yeye alikuwa anahitaji kuona kwanza picha ili mradi aweze kufanya haraka iwezekanavyo.
Hata haya matofali haya kutokana na pesa ambayo atakayotoa nitamuingizia tu.
Wewe mshamba, mimi sikuelewi mwanangu, naongea utombondezi tu na unanichanganya tu.
Kaja mpaka kapata mimba hiyo haina baba.
Si tunaaminije kama yeye ni mmiliki wa hii nyumba?